Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako bora ambapo tunakutanisha na hususan vijana, watu maarufu, wasanii, lakini pia jamii nzima kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunaungana katika kipindi chetu bora kujadili mada tofauti tofauti. Na siku ya leo niko na mgeni ambaye utaenda kumtambua hivi punde. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia tuachie ujumbe wako wa maneno. Kama ilivyo ada, nyuma kamera tuko naye Kevo Mnyama. Siku ya leo niko naye mgeni kutoka hapa hapa mkoani Njombe, mwanadada, na niko naye hapa ndani ya nyumba, atajitambulisha. Karibu.
Kwa majina naitwa Irene Ditram Msemwa, lakini watu wengi wananifahamu kama Keti. Mimi ni mfanyabiashara, nina ofisi mbili. Nina ofisi ya nguo ya mtoto iko pale sokoni, inafahamika kama Ketie Kids Shop. Watu wengi najua wanaifahamu hiyo, ni nguo ya mtoto, nauza pale nguo za mtoto kuanzia mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 12.
Okay.
Lakini pia tuna ofisi yetu nyingine ni ya spare, iko maeneo ya Mwandege Auto Spare Parts kule juu. Ni inafahamika kama Jimmy Auto Spare Parts. Pia pale tunadili na vitu vya magari magari sana, ni vitu vya spare, yes.
Spare za magari.
Spare za magari tunauza hizi lubricants, oil nini viko pale, lakini pia tunafanya huduma ya tiles, yani kwenye upande wa tiles kwenye magari tunajaza upepo, tunaziba pancha, yani huduma zote za matairi.
Okay.
Yes. Ofisi zote mbili pale nasimama kama mkurugenzi.
Okay.
Yes.
Ah, hongera sana. Okay, mtazamaji wa Toptown Media, leo tuko na mkurugenzi kutoka Jimmy Auto Spare, lakini pia Kate Kids Shop ambaye inapatikana soko kuu la hapa hapa mkoani Njombe. Basi kwa udhamini mkubwa wa festival kupitia kinywaji bora kabisa cha Old Wine TZ ambayo kinapatikana hapa hapa pia mkoani Njombe. Lakini Old Wine wamekuja na aina mbili tu ambayo kuna white wine lakini pia red wine. Unaweza ukachagua tu flavor yako ambayo unaona inakuwa iko favorite kwenye ulimi wako ambayo unakuwa una enjoy zaidi. Usisite pia kutembelea katika maduka tofauti, supermarket zote, kinywaji hichi cha Old Wine kinakuwa kinapatikana. Turudi katika mada yetu siku ya leo, tunataka tuangazie kidogo. Dada Keti, tumeona watu wengi katika hususani jambo la kibiashara wamekuwa zaidi wakijaribu kuweka wanawake kama vile ndo watoa huduma, haijalishi ni biashara gani. Tumeona kwamba mtu anaanzisha M-Pesa anasema natafuta mdada wa kusimamia. Tumeona sasa hivi imeingia mpaka kwenye magari kwamba ilikuwa tumezoea makondakta ilikuwa ni wanaume, sasa hivi kama vile wanaanza kutupwa taratibu. Ukiangalia wakipita magari matano mazuri ambaye ni luxury VIP, unaweza ukakuta gari moja ndio la konda wa kiume, mengine yote okay. Hebu tuangalie kuna uhusiano gani kati ya biashara na mwanamke?
Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kufanya biashara vizuri. Yaani nikimtizama mwanamke na nikimtizama mwanaume, si maanishi kwamba naenda kuwatenga wanaume, la hasha.
Yeah. Yeah.
Wanaume watanisamehe, lakini mwanamke ni mtu mmoja ambaye akikaa mahali anaweza kufocus.
Okay.
Anaweza kufocus zaidi kwenye vitu ambavyo anataka kuvifanya. Na ni mtu ambaye anaweza kusave. So mwanamke ni mtu ambaye ukimpa milioni 1 asubuhi unaikuta milioni 1 jioni. Kama ni mtu ambaye umempa imani ya kwamba hichi kitu nitakiwa akishike.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi imani yangu kubwa kwamba watu wanaamini kwamba wale watu wanaweza. Shida ya wanaume wengi ni hatusemi vibaya, lakini wanaume wameumbiwa tamaa. Unaweza sawa ukampa mwanaume ofisi akakuwekea, akakulindia, akawa anauza vitu kama hivyo. Lakini sasa once inapokuja swala la fedha, mwanaume anaweza kuriski anytime, muda wote anariski. Sasa unajua mimi nina ofisi mbili, naweza kukuelezea. Nina ofisi mbili tofauti. Nina Ketie Kids Shop, lakini pia nina hiyo Jimmy Auto Spare Parts.
Yeah.
Kwenye Jimmy Auto Spare Parts nina wanaume, tena ninadili na wanaume wengi sana, lakini Ketie Kids Shop nipo na mdada.
Okay.
Sasa ninapokuwa huku na mdada, yeye anaweza kufanya biashara kwa ukubwa sana, anauza kitu kama cha kwake. Yaani mdada ukimweka dukani anabeba duka kama la kwake. Lakini wakaka sio kwamba hawabebi, wanabeba, ila shida yao yani wana riski sana. Yaani once inapofika kwenye swala la pesa wana riski sana. Unakuta akapita mdada, labda wao wenyewe wanaelewa, ehe. Akipita mdada tayari amehamisha focus, anahamia kwa mdada.
Okay.
Lakini mwanamke, wanawake wengi mpaka afike kwenye hatua ya kwamba hivi na unataka niifanye na mwanaume, either amempenda sana huyo mwanaume, lakini wengi wao ni wale ambao unakuta wanapita. Ina maana ukiona wanasema wenyewe, wanasema ukiona mwanamke amecheat, ina maana amependa. Yaani mwanamke Mwanamke haendi kuchiti tu kwa sababu eti anachiti, no, amempenda yule mtu ndio maana anachiti. Mwanaume anaweza akashika saizi hela hapa 300,000. Dakika mbili hana 300,000, ana 200,000. Alafu ukamuuliza, yani yuko nomo na yeye mwenyewe haelewi 100,000 ameipeleka wapi, lakini ameiriski katika muda mchache. Kwa hiyo mimi naona labda watu wengi wameona kwamba inafaa zaidi wanawake wawekeze pia.
Kwa hiyo Tukirudi, sosi kubwa ni namna ambayo mwanamke anaweza akaisevu tunasema biashara au akaiendeleza biashara.
kwenye hilo eneo.
Lakini turudi tu pia tumeona kwamba wanawake kwa upande mwingine huoni kama wanakuwa wanatumika kama vivutio kwenye biashara. Unakuta mtu, mfano mtu labda amefungua barber shop, lazima anaweka mdada pale, au amefungua labda mini market anaweka mdada. Haimaanishi tu huenda hata yule mdada hata ile knowledge ya kibiashara hana.
Kwenye swala la vivutio it's okay, ni kweli na iko lili 100% ipo hiyo. Watu wengi pia wanafanya kwa sababu ya vivutio, lakini nategemeana na biashara. Biashara gani? Ukimweka mwanamke of course kwenye mabasi kama unavyosema ni makondakta. Sifikiri kama umemweka pale, kama inaweza kuwa kama kivutio, lakini pia ninaangalia savings sana sana. The way wanaweza kusave, au niseme focus, the way wanaweza kufocus sana kwenye hicho kitu. Lakini pia hata vivutio pia inawezekana, lakini sasa mimi kama mwanamke ananivutia nini mwanamke kwenda kupanda basi? Kwa hiyo mwanamke ukimdirect, yani kwa mfano mama wa nyumbani ukimwambia utafanya 1 2 3, yani akafanya kwa zaidi ni mara chache sana. Kwa hiyo humu ambapo unaona kwamba hivi mtu anakuambia kwamba hivi nimemweka mwanamke anafanya vitu, yani amenyooka. Ina maana yeye yuko kazini, ina maana anafanya vitu vya focus. Ndio hicho nakwambia, yani hawezi kupindisha kwenye kile kitu ambacho yupo. Mwanaume anaongeleka, afu mwanaume ni mtu ambaye anafanya kitu yani kwa kutizama kwa macho, kama nilivyosema mwanzo kwamba wameumbiwa tamaa. Kwa hiyo once umemweka mwanaume ofisini akaingia mwanamke ambaye tayari amembadilisha ki mindset, anaweza asifanye vile kama ambavyo alikuwa anatakiwa.
Sio kila mteja anayekuja kununua kitu anahitaji kila kitu.
Yes, kuna watu wengine wanakuja kununua kwa sababu ya fulani, ana jambo lake.
Ana jambo lingine,
Hasa wewe ukikaa pale ukapoteza muda na mtu wako, kuna mwingine anapita akiona saa, okay, kumbe yule tayari alishafanywa hivi. Haimaanishi kwamba watu wote wanafanya hivyo, lakini mimi huwa na kitu kama hicho, kwa sababu ukipoteza muda na sio upande huo tu, inaweza kukata sehemu nyingi sana kwenye biashara.
Kwa hiyo ukiwa kwenye, unatufundisha kwamba tukiwa kwenye biashara tusipende kuweka public sana mahusiano yetu, kwamba kuna vitu vitakuwa vinafeli kwenye mwendelezo wa kibiashara.
Vinafeli.
Hata kama ni mimi niko dukani, basi mke wangu asiwe anakuja sana pale.
Yes, lakini ni mke wako, ni mume wako. Yaani mimi leo Ketie Kids Shop mume wangu asije, ni ngumu. Ni ngumu.
Anakuja lakini unaambia baby usikae sana hapa.
No, anakaa na wanatakiwa kumfahamu, wanatakiwa kumjua, yes, kwa sababu kuna kesho. Hata mimi pia nikiwa sipo anaweza kukaa na akahudumia wateja. Kwa hiyo it's okay, mimi naona ni sawa. Kwa hata yeye pia mimi dukani kwake, kwa mfano kama labda sijaeleza mwanzo, Jimmy Auto Spare Parts ni mume wangu, Ketie Kids Shop ni mimi. Lakini biashara zote ni za kwetu na most of the time mimi niko nasimamia kwa sababu yeye ni ameajiliwa.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa kihuduma kati ya anayetoa huduma mwanamke na mwanaume.
Yes. Kati ya na mwanaume viko vile tofauti. Sometimes wanaume pia wanauza vitu bei ndogo, unakuta unaenda dukani mama alikwambia 8,000, mwanaume anakwambia 6,000.
Kwenye upande, hebu tuambie upande wa biashara zako wewe, hususan tuanzie upande wa nguo, changamoto gani ambazo unakutana nazo sana?
Mfanyakazi ukimweka dukani, changamoto kubwa pale lile linakuwa sio biashara yake, kwa hiyo hawezi kubeba ile biashara kama ni ya kwake. Kwa mfano, labda unakuta mteja alikuwa anataka kununua vitu vya 100,000, yeye anaweza akauza shilingi 10,000, 15,000. Lakini nikiwa mwenyewe nikakaa kwenye biashara, naweza kumfanya mteja labda akanunua zaidi ya vile ambavyo yeye alitarajia. Mimi changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye upande wa wafanyakazi wa madukani, sometimes unakuta hawafungui maduka kwa wakati.
Kwa muda.
Yes, na bado mchana wanaweza wakawa wakaondoka kwenda kufanya baadhi ya vitu ambavyo wao wanaona kwao ni vya msingi tofauti na madukani. Yes, vitu kama hivyo.
Unawezaje kumhandle msichana ambapo umemkabidhi duka, namna ya kumtengenezea mazingira ya kutokuchanganya kati ya biashara na mahusiano yake?
Mimi kwangu natoa siri sasa, maana wataona. Mimi ofisi zangu zote mbili ambazo most of the time natumia kukaa hapo. Wafanyakazi wangu na wafanya kama ni marafiki zangu. Natumia muda mwingi sana kupiga nao story, kuongea vitu hivyo vya masiala, masiala hasa mahusiano napenda sana. Kwa hiyo tukiwa tunapiga story, kucheka kuhusu mahusiano na 1 2 3, anaweza kuamini kwamba niko naye. So anaweza kunieleza chochote ambacho anaona Kinamtokea kwenye mahusiano yake. Wengine ni njia ambayo unaweza kujidefend mwenyewe.
Kwa hiyo kwa tafsiri yake kuna muda unamruhusu nenda kamsalimie kidogo. Nenda.
Na ni ngumu kwao kwamba kuambia kwamba hivi saizi naenda kukutana na fulani, hapana. Lakini kwa sababu mimi wananiamini ni bosi wao tuseme, najiongeza, yes, najiongeza.
Wewe unajiongeza tu kulingana na situation unaiona.
Alafu hapa hata mwenyewe kwanza nishakuwa binti naelewa. Kwa
Vipi nyumbani wewe una msichana wa kazi?
hapana, sijawahi kuwaga na imani nao.
Hauna. Hujawahi kuwa na imani nao? Unaogopa watakuzunguka?
Ah, hapana, hapana.
Watapanda cheo. Okay, vipi kwa jinsi ulivyosema ni kama vile unajali hisia za mfanyakazi wako, lakini pia unamtengenezea mazingira ya yeye kuwa mkweli na kuwa muwazi pia. Hivi tukirudi kwa mfano, unakuwa na msichana wewe wa nyumbani wa kazi, unaweza pia ukamruhusu akakwambia mama, labda nataka kwenda kuonana na afu ukamwambia nenda.
Na mtu fulani.
Kuna haja ya kuwaachia na hawa wafanyakazi pia wa nyumbani waende wakajaribu kutengeneza mazingira ya kuweka miili yao usawa.
Inategemeana na umri alionao. Kuna umri unampeleka msichana wa kazi kufanya hivyo vitu, naona kama ni umri ambao hastahiki, hasa kwa wale ambao unakuta wako umri wa chini ya miaka 18.
Okay.
Huwezi kumdirect moja kwa moja. Cha zaidi ambacho utakuwa unamuasa na kumuelewesha kwamba, yani kikubwa unamueleza ukweli kwamba dunia iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukikutana na hichi utafanya hivi, ukikutana na hichi utafanya hivi. Lakini unaweza kupata mdada wa kazi ambaye ukimtizama kwa haraka unaona kabisa miaka imeshaenda.
Miaka 30 kasoro 20.
Hasa mtu wa design hiyo, bado nitarudi pale pale kwamba siwezi kumkataza moja kwa moja, ila nitamjengea hali ya kwamba anatakiwa atambue kwamba vitu vyake vya msingi avifanye kwa wakati, yani atambue kuutunza muda wake. Huwezi kumwambia kwamba hivi nenda kakutane na wanaume. Kuna namna unaweza kumwambia kwamba leo nenda kalifresh. Huwezi kumwambia mfanyakazi au mtoto ambaye unamlea ndani kwako kwamba akafanye 1 2 3 hamna. Vitu kama hivyo, kwa sababu huwezi kumbainia yeye na yeye ni mtu. Alafu pia lazima na yeye afike mahala, kuna wakati anafika inatakiwa apate mwenza wake sahihi. Hasa huwezi kupata mwenza ukiwa umejifungia ndani. Huwezi kupata mwenza ukiwa umekaa ndani, watu wanakaa mpaka miaka 30, miaka 40 hawajaolewa, wanatamani kuolewa. Sasa wewe una mtu ndani, labda huenda ndo umri ambao itakiwa apate mtu sahihi, umemfungia ndani.
Hebu tuambie upande wa Jimmy Auto Spare, huduma gani ambazo mnazifanya kwa ufanisi mkubwa zaidi?
Jimmy Auto Spare Parts inafanya sana kwa ufanisi kazi ya tile services, yani yes, kwenye huduma za matairi inafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa sababu pale tuna mashine za kisasa ambazo zinaweza kubangua tairi, kufanya wheeling balance, wheeling alignment, vitu kama hivyo.
Okay.
Wateja wetu wazuri wa Jimmy Auto Spare Parts na Ketie Kids Shop, niko mbele yenu leo kama mnavyoniona, niko live. Naomba sana mnisupport dukani kwangu jamani, kote kwenye Auto Spare Parts, wale wenye magari nini, na nafikiri mnanifahamu. Ninafanya matangazo yangu, niko TikTok huko natangaza nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba mnisupport sana. Tuna Ketie Kids Shop pale, tunauza nguo za watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 12. Tunawahudumia wamama wajawazito ambao wanatarajia kwenda kujifungua. Tunaanza kwa kumfungia package ya kuanzia shilingi 50,000 mpaka ya bei ambayo unataka wewe mteja. Kwa hiyo na kwenye Jimmy Auto Spare Parts pia tunatoa huduma zote. Tunauza tiles mpya, tile mpya na zile tile used zote tunazo, tunapima upepo. Yaani service zote ambazo zinahusu kwenye tile pia tunafanya. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu, tunawapenda sana. Mawasiliano ni 0752 08 34 36, lakini pia 0753 57 57 83.
Yeah. Asante sana. Huyu alikuwa ni dada Kate kutoka pale Jimmy Auto Spare Part, lakini pia kutoka Kate Kids Shop. Hapo alikuwa na mwakilishi wa pande zote mbili. Shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri kwa tunapiga story kidogo kuangalia ni jinsi gani wanawake wamejikita zaidi katika uendeshaji wa biashara zote. Kwa nini wanaume kama vile wanakuwa wanatupwa mkono hivi? Nafikiri mengi tumejadili na umeyasikia, lakini kama kuna lolote ambalo nawe unapaswa kushare pamoja nasi, tuachie katika ujumbe wako mfupi. Lakini pia tusisahau tulikuwa nao Old Wine kutoka pale Festival Wine, wanakuambia my wine my life, kutoka hapa hapa nchini Tanzania, kinywaji bora ambacho kila mmoja anakunywa na enjoy, na tunaye ladha aina mbili tu, kuna White wine, lakini pia bila kusahau red wine zinapatikana zote katika maduka yote na main market zote kwa ujumla. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media, sina la ziada.